Diamond Platnumz anaongeza utajiri wake na ikiwa ni kwa mara ya kwanza ni msanii ambaye ameweka rekodi ya kusaini dili nono kuwahi kujitokeza kwenye maisha ya watu wengine. Kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz siku ya jana usiku ametweet ya kwamba amesign dili nono la bilioni 11.5 pamoja na Mziiki. Wanajiita Mziiki, wasimamizi kutokea Afrika Kusini, lakini pia moja kati ya watu ambao wamekuja kwa kasi kama sehemu ya kuweza kusimamia kazi za wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri, iwe ni Tanzania ama iwe ni nje ya mipaka ya Tanzania. Simba aka Diamond Platnumz aliweza kushare na sisi ya kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kufanikisha kuweza kusaini dili nono, na hilo dili nono ni dili ambalo ameweza kuyadondokea maisha yake, na kwa mara ya kwanza atakuwa ndo msanii wa kwanza kabisa kuweza kusaini dili lenye pesa ndefu kuliko msanii mwingine yoyote yule kujitokeza Afrika ya Mashariki. Aliandika hivi, nikusomea kile ambacho alikuwa amekiandika tu Mwana HAS_BILLION hapa. Alienda kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Twitter, then akatweet akasema, "Today I signed a $5 million distribution deal with Mziiki for my WCB underscore recording label. Today I signed a $5 million distribution deal with Mziiki for my WCB underscore recording label, and may God continue blessing our Bongo Flava industry." Sasa kwa mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa akitambua vizuri zaidi mahesabu ya dolari, au sasa hivi dola moja ni kama shilingi 2300 hivi exchange. Ukienda kufanya mabadiliko ya hizo dola ni kama shilingi 2300 hivi. Sasa ukichukua milioni 5 ukaizidisha na 2300 unapata dola za Kimarekani milioni 5 mara 2300 ya Kitanzania ni kama milioni 11.5 hivi na ushe. Sasa hizi ni million dollars, ukileta kwa Tanzania inakuwa ni billion. Kwa hiyo dili ambalo amelisaini la milioni 5 za Kimarekani ukizichange Kitanzania ni sawa na bilioni 11.5 na kuendelea. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ameweza kufanikiwa, lakini pia ukipiga haraka haraka unaweza ukajikuta kwamba unadondokea kwenye pesa nyingi zaidi, kwa sababu rate ya kuchange kwa pesa huwa inaongezeka kila inapoitolewa, na ni moja kati ya vitu ambavyo ningetamani pia mwana HAS_BILLION aweze kuvitambua. Lakini pia nimetazama nikaangalia maoni ya wana HAS_BILLION, wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji zaidi, nikagundua kwa kiasi kikubwa ni kwamba mafanikio haya sio mafanikio ya Diamond Platnumz, ni mafanikio ya WCB Recording Label. Nimepata kutazama video ambayo ilikuwa inamuonesha, nadhani kama umepata nafasi pia kuiona hiyo video, basi utakuwa ni shahidi namba moja kabisa. Alikuwa anaonekana Diamond Platnumz, anaonekana bosi wa Ziiki Media, lakini pia alikuwa anaonekana Queen Darleen ndani yake, anaonekana Vanny Boy aka Rayvanny, alikuwa anaonekana ndani pia Lava Lava. Niseme tu walikuwa wanaonekana memba wa WCB wote walikuwa wanaonekana mle ndani, na ni moja kati ya vitu ambavyo kwa wafuatiliaji wazuri zaidi wa mitandaoni basi wanao uwezo wa kusimama na kusema hii ni nafasi ambayo ni kubwa kwa wale ambao wamekuwa ni wapambanaji. Najua kwa mwana HAS_BILLION ni mpambanaji kama mimi, anaelewa ni kwa namna gani ambavyo the struggle is real. Sometimes pia inakuwa ni ngumu sana kuweza kufikia malengo yako kwa sababu changamoto zinakuwa ni nyingi, lakini kwa hiki ambacho amekifikia itabidi tu tuweze kumpongeza kwamba amefanikiwa kufikisha level kubwa zaidi. Na kazi yangu mimi nitaendelea kusogezea zile update ambazo nakuwa nimezipokea, nikusogezee tu baadhi ya madili kadhaa ambayo Diamond Platnumz ameyasign. Moja kati ya madili ambayo amefanikiwa kuweza kuyasign, moja ama la kwanza ni kwamba ukiachana na Mziiki ambao ni wasimamizi wasambazaji wa mziki, tayari Diamond Platnumz amefanikiwa kuweza kusaini pia dili na moja kati ya simu ambazo zina umaarufu ndani yake, naizungumzia Itel. Moja kati ya watu ambao ameweza kufanya naye kazi pia recent, na tunakumbuka hivi majuzi tu alielekea Ivory Coast, lakini tukapata nafasi pia kumuona akiwa ameenda Cote d'Ivoire. Ni sehemu maarufu, lakini pia alipata nafasi ya kuweza kwenda nchi zingine kwa ajili ya kupiga show, na recent tumemwona pia akiwa amefika sehemu nyingine ambapo Alikuwa ameenda kuweza kupambania pia kazi. Vyote hivi ni kwa sababu ya aina ya upambanaji wake ambao unampa future kubwa, na amekuwa ni mtu wa design hiyo kuweza kuitafuta future. Every day we call it is been a blessing day kwa upande wa Diamond Platnumz. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kupita kwenye peji mbalimbali za wadakuzi akuweza kutazama wao wanasemaje kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kujitokeza. Walio wengi wanamtathmini kitofauti sana. Kwanza, kuipata dola bilioni 11 na kampuni ya mziki sio jambo la kitoto. Nadhani pia wana HAS-BILLION wanatambua. Na kwa mahesabu ya kawaida kawaida bilioni 11 kitanzania, tayari huyo mtu sio mtu wa level yako, ni bilionea mkubwa sana. Lakini pia ukitazama sasa hivi amekuwa ni moja kati ya watu ambao tayari wanashika mikono watu wengine. Tunategemea kuziona deals nyingi zikija kwa upande wa Rayvanny kupitia Wasafi, kwa sababu tayari Rayvanny anaenda kusign. Kama mnakumbuka Baba Levo alizungumza hivi karibuni ya kwamba anaenda kusign deal la pesa ambao ni zaidi ya bilioni 1.5. Achana na hii bilioni 11.5 ambayo imesainiwa siku ya jana na Diamond Platnumz akawa ameitweet. No, Rayvanny anaenda kusign deal ambalo ni zaidi ya bilioni 1.5 chini ya usimamizi wa kampuni yake mpya ambayo ameifungua hivi karibuni. Lakini pia ukiachana na hilo ni kwamba Zuchu naye pia tunategemea kuona endorsement kubwa zikiwa zinatokea kwake, akiwa kama msanii ambaye anakuwa ametimiza mwaka mmoja. Last time ilikuwa ni juzi ametimiza mwaka mmoja, lakini pia tumeona Lava Lava amekuwa akifanya vizuri na ni sehemu ya watu ambao tunategemea pia kuziona endorsement kupitia yeye. Ukiachana yeye pia najua tunapohitaji jina la Mbosso, it is another level. Mbosso ni sehemu ya wanamuziki pia ambao tunategemea kuziona pia baadhi ya updates za mafanikio yake zilikuwa zinaenda kujitokeza. Ni baadhi ya vitu ambavyo ningetamani mwana HAS-BILLION niweze kuviona, ya kwamba ni kwa namna gani ambavyo watu wanapambana kuhakikisha kwamba ndoto zao zinakuwepo pale, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo watu wanapambana kuhakikisha kwamba future zao zinakuwa ni kubwa kupitia mziki. Kwa upande wa Diamond Platnumz, naomba ni take time kuweza kumpongeza na kusema hongera kwa sababu sio jambo la kawaida, lakini pia kwa upande wa WCB nzima, kwa sababu hapa nimeona wasanii wote. Nimekuambia Zuchu, Rayvanny, Lava Lava, Queen Darleen, Mbosso ndo sijamuona kwenye hii video, lakini nategemea pia alikuwepo kwa sababu ilikuwa ni kama selfie. Ni ngumu kuwa nao wote ambao walikuwa wako pale, ama huenda ndo alikuwa na rekodi. Hivyo swali moja kati ya vitu ambavyo ningetamani sana uweze kufahamu na all in all ni kwamba Diamond Platnumz, he is getting rich and rich every single day. Bilioni 11.5 dili mpya kutoka Mzee Media, na yeye ameweza kufanikiwa kuweza kulitwa.
Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Despacito. Coming over in my direction. So thank you for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.